Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Kisha taarifa za watu.
Okay, niseme tu kitu kimoja. Sidhani kama inaweza ikawa ni sahihi kwa sababu kuna collaboration kadhaa Ibraah ameshirikishwa. Sio kila collaboration ambayo ameshirikishwa amefanya vizuri. Kuna collab kadhaa ambazo ameshirikishwa recently hazijafanya vizuri. Kitu ambacho naweza nikasema au nikawa correct ni kwamba wakumbuke pia hizi ni lebo mbili zimekutana, Kings na Konde Gang, lebo ambazo zina mashabiki wengi sana, mamilioni ya mashabiki. Ukiacha hivyo pia wimbo umetoka umepata support kubwa sana kutoka kwa wadau wa muziki, media pia ni zimeshambulia sana for the first day wimbo unatoka. Kwa mara ya kwanza collaboration inafanyika baina ya msanii kutoka kwenye lebo fulani na lebo fulani. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo vimeambatana ndani yake vilikuwa havijawahi kufanyika, na mimi nimeweza kuvifanikisha, na ndio maana wimbo uliweza kupata stream nyingi, umeweza kupanda kwenye trend, kwenye chart tofauti tofauti. Hiyo ni vile tu ambavyo mashabiki pia ni collaboration ambao walikuwa wakiidai kwa muda mrefu, na ni wimbo ambao walikuwa wanatamani sana utokee. Kwa hiyo ilikuwa na vingi ndani yake na ndio maana imefanya vizuri sana. Yeah.
Ilikuwa ni rahisi kiasi gani kumshawishi King
King kumshawishi King.
kwamba nataka niende upande wa pili Konde Gang?
No, hakukuwa na ugumu wote kwa sababu Kings haina mipaka ya kufanya kazi. Alafu kitu ambacho hawajui pia hakunaga ni wimbo ambao mimi nilikuwa nimemshirikisha Ali. Yaani ulikuwa umeshakamilika, ulikuwa umeisha. Sema tu ni kwamba kwa sababu Biggie alikuwa na project zake, alikuwa na starter EP pia, na mimi katika plan zangu ilikuwa ni wimbo ambao nitauachia mwezi wa 11. Kwa hiyo nilivyoona kwamba sasa hivi siwezi kuuachia wimbo na Ali kwa sababu collaboration ni pamoja na kushirikiana. Nikaona huo ushirikiano sitaweza kuupata. Nikamwambia nahitaji kumweka mtu mwingine na akaridhia, na ndio maana nikatoa voko zake, na kuna blessing moja imebaki mwisho pale, kuna voko yake imebaki. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, hakukuwa na ugumu wote. Yeah.
By the way, hongera sana Vanillah 2024 pia amekuwa mwaka mzuri sana kwako, back to back collaboration hit song pia hongera na hilo kwa sababu umefanya vizuri.
Shukran. Shukran sana.
Pengine tumalizie hapo au bado kuna madubwana yanatoka?
Hatujamalizia mwezi wa 12, naenda kudrop wimbo wingine ambao pia utakuwa ni wimbo ambao Vanillah kidogo ameimba kitofauti, amekuja kitofauti. Kwa hiyo mwezi wa 12 tukutane na new drop kichupa kama kawaida, naamini wataendelea kuenjoy wapenzi wa muziki.
Sawa. Kwa taarifa nishazipata wasanii walikuwa kwenye labels, ni ngumu kuandikia wasanii wa nje wa labels zao.
Yeah.
Mara kadhaa nishapata taarifa kwamba labda kama una wimbo rahisi labda unamfaa fulani, kwa nini usimpe fulani? Ila wewe Vanillah unawaandikia watu wa nje wa label yako, tunaanza na Yami pia. Sijui ipoje management yako kwenye kulikubali hilo.
Cha kwanza kabisa mimi sibagui, sichagui. Mimi msanii yoyote ambaye naona naweza nikafanya wimbo na nikauandika na ujua mwenyewe huyo msanii hajawahi hata kunitafuta, lakini nikaona huo wimbo unamfaa msanii fulani na nikamcheki nikampa akafanya, kwa sababu mimi naamini pia hichi ambacho nimejaliwa kuna wengine hawajapewa. Alafu ukimsaidia mtu wimbo means anaenda kutengeneza hela, nyuma yake kuna familia, kuna watu, kuna photographer, kuna videographer, kuna producers, kuna directors pia watapata ulaji kupitia ile kazi. Kwa hiyo mimi nafanya sometime for love, sometime nafanya biashara pale ambapo naona huu ni muda wa kufanya biashara. Kwa hiyo mimi sibagui, na uzuri pia management yangu sio watu ambao wanaamini katika kutokushirikiana au kusaidia watu wengine. Kwa hiyo iko hivyo.
Sawa. Tupo katika miezi ambayo story ilikuwa tukizungumzia sasa ni masuala ya tuzo, Grammy na nini. As long as tayari wewe kule Konde Gang nini familia.
Yeah.
Harmonize akiwa kama msanii mwenzako pia naomba nikuhusishe na hili. Alisema kwamba huwezi ukapata Grammy kwa kusalimia.
Uwezi?
Pengine kupata Grammy kwa kusalimia.
Okay.
Kwa Kiingereza alisema you can't get a Grammy by greeting people. Sasa nikawa nasema sasa kama mfumo ndio huo tu tunaandika ngoma gani sasa Vanillah?
Okay, of course kwa sababu nina D mbili nimekuelewa. Nimekuelewa unazungumzia nini.
Sawa.
Unajua kwenye muziki kila mtu ana maoni yake. Unaweza ukafanya kitu wewe ukaona kiona kikubwa sana, lakini watu wakakiona kwa udogo.
Unaweza ukafanya kitu ukawa ukiamini ukawa unakiona kama hakija meet standard ya mashabiki ambavyo unahisi watakipokea, lakini kikawa kikubwa sana. Kwa hiyo muziki kila mtu ana maoni yake. Ndio maana wimbo ambao umetoka kuusifia wewe mwingine anakuja kuuponda. Na huo ndio muziki, na hapo ndio siri ya muziki ilipo. Kwa hiyo kila mtu yuko sawa kwa namna ambavyo anajaji.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Vanilla, pale Kings pale tangu uwepo wako mabadiliko yamekuwa mengi sana na hususan kwa wewe. Sijajua kwa sababu ndo last born mpaka sasa hivi ndo labda unadekezwa sana, unaachiwa uhuru kuliko wengine au vipi? Kwa sababu still Tommy Keituga sioni vitu ambavyo labda anavifanya vikaendana na wewe. Mwaka huu tena gari, juzi tu ulikabidhiwa cheni tena Alikiba ulipost tena, bado unatoa kazi nyingi kuliko wao. Kuna nini?
Hakuna chochote, lakini Kings kila msanii yuko huru kufanya chochote. Na ndio maana unapokuwa msanii lazima uwe na managers wako, lakini pia unakuwa unaishirikisha management katika vile vitu ambavyo mnafanya. Kwa hiyo kila msanii yuko huru na kila mtu anajua ana vision yake, anataka kwenda wapi, anataka kufika wapi, ana plan yake, anataka kuachia ngoma ngapi kwa mwaka. Kuna msanii mwingine anaweza akaachia ngoma moja tu Afrikani hit song ya mwaka mzima na akaumaliza mwaka hivyo. Kwa hiyo kila mtu na plan yake, lakini kitu kikubwa ni kwamba kila msanii yuko free kufanya kazi zake.
Sawa sawa.
Yeah.
Ila Alikiba sidhani kama atakuwa anafurahishwa sana, sina uhakika na huo, lakini mwaka huu tena tumekuwa uko na kina D-Voice tena huko Wasafi, Ibra tena collab huko Konde Gang, Yami tena Nandy huko Empire huko Vanilla, sijawahi kuona kina Ketuga akifanya hiyo mambo, nao pia ni rafiki zao, lakini ile hadharani wewe peke yako ndo una
CEO pia angekuwa hafurahishi basi asingenipa zawadi. Yeah, zawadi ina maana unampa mtu ambaye anakufurahisha. Yeah.
Labda kuna uwezekano mkubwa kufanya ngoma na wasanii kutoka WCB.
Ikiwa sisi ni wasanii ni kwamba kwangu mimi inawezekana. Yeah.
Ni msanii gani ambaye labda usha kumapproach kufanya naye kazi kwa WCB?
Na nikipata wimbo wa kuweza kumapproach msanii yoyote, mtajua tu, kwa sababu mimi ni mtu wa kuposti sana. Kabla hata mambo hayajaenda kokote nishatandika Instagram pale fresh.
Labda mshawahi kukaa labda kumwandikia labda msanii au kushirikiana tu labda kwenye mawazo kuandika labda nyimbo na wasanii wa WCB?
Hapana, sijawahi kumwandikia msanii yoyote wa WCB, lakini ni wasanii wengi nimeweza kuwaandikia nyimbo. Nadhani
Labda kuna session zile za studio la mshaila kulink up
kukutana studio ni kitu cha kawaida kwa sababu wasanii wanapenda sana kurekodi. Kwa hiyo kukutana studio ni kawaida, alafu mimi nazunguka sana pia studio tofauti tofauti. Kwa hiyo tushakutana sana.
Sema chochote kuhusiana na
Unasema?
chochote kuhusiana na album ya
Godson.
No. I'm excited pia kusikia jams ambazo ziko humo ndani. Naamini moja kati ya wasanii ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava uonekane rahisi sana ni Marioo. Pia ana hit song nyingi, anaendelea kufanya makubwa. Kwa hiyo mimi nategemea tu kupata mziki mzuri zaidi, kupata mega hits ambazo zinapatikana kwenye The Godson. Mimi sina wasiwasi na Badi. Yeah.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.